Yule bwana mna kila sababu ya kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Kasekenya sio wa kwenu peke yenu. Kasekenya ni wa kwetu mkoa mzima. Barabara mnazoziona hapa Isongole hapa kuelekea Swikiela huko kwenda Sange huko, milima ameitandika kweli kweli. Milima ikimwona Kasekenya inakula kona, inakimbia.
Ni kwenda mbele tu hapa, ni kuchapa kazi tukiongoza.
Ameivuruga kweli kweli. Sasa tuendelee kumwombea awepo tena kwenye kichwa cha Mheshimiwa Rais, aendelee kumfikiria, akabandikwe tena likazi likubwa zaidi. Mambo anayoyafanya Kasekenya Ileje ya mabarabara, hata kule kwetu Vwawa ndo kazi anayofanya. Kuna barabara zilishindikanika, lakini yule baba yule anapambana nazo, ni hatari. Kuna sehemu ambako sisi tulikuwa hatujai kuona lami, lakini tunakwenda kuiona lami sasa hivi kupitia nani? Kasekenya. Kwa hiyo nyinyi mnapolia na Kasekenya, hata sisi tunalia naye, na sisi tunamtamani aje kule kwetu kule, kwa sababu yule ni bingwa, ni mtu makini sana, alafu ni mtu msikivu, alafu ni mtu ambaye nilisema kule Sange hapendi sifa. Angependa sifa, nyimbo zingeendelea ile yeyote kwamba nimefanya, lakini mzee wa watu anaweka kofia yake hapa tu, anakwenda. CCM hoi! Niambie, nyosha mikono hivi, nyosha mikono hivi, nyosha mikono hivi. Mama Samia, Kasekenya, Obedi, nimewaelewa sana ndugu zangu. Nataka kuambia kwa nini tunamzungumza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi. Maendeleo aliyoyafanya katika taifa hili ni makubwa. Wako watu ambao alipokuwa makamu wa rais, alipotutoka yule mpendo wetu John Pombe Magufuli, watu wakasema sasa nchi imeingia kwenye nini? Kwenye shimo, kwa sababu mwanamke kuongoza haitawezekana. Lakini mama amefanya kazi, ametuzalilisha wanaume hata sasa hivi. Niseme nisiseme? Wewe unataka kuniambia sasa hivi wangesema kachukueni fomu ya urais, mwanaume mzima mwenye mifuko yako na sana anaenda kuchukua fomu kwa kazi alizofanya huyu mama. Wanakotandika wamama, kwanza mko wengi, alafu mna umoja, na umoja wenu huo tunataka tarehe 29 mwezi wa 10 mkatoe kura za kutosha. Mimi nakwenda kumaliza hapa. Ileje, kwa heshima hiyo hiyo tunataka kumpa rais wetu kura za heshima. Tunataka kumpa mbunge wetu kura za heshima. Tunataka kumpa diwani wetu kura za heshima. Na waomba mkajitokeze kwa wingi, mkajitokeze kwa wingi, tukapige kura za ndio za kutosha, zikajae kikapu kwa ajili ya rais wetu mpendwa, ili asije akajisikia mnyonge kwamba hawa watu mbona kura hawakunipa, walikuwa wananipamba, kumbe walikuwa wanafiki. Twende tujitokeze Ileje, tuongoze kwa kutoa kura, ili na Kasekenya wetu aendelee kuonekana. Katibu bingwa, mimi nimemaliza, niwatakie mkutano mwema. Mimi naendelea kuzunguruka, nikikabidhi maiki hapa, mimi naambaa. Tunakwenda kwenye mambo mengine huko, tunakwenda nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, viatu kwa viatu, mikeka kwa mikeka, kuhakikisha kura tunapata za kumwaga. CCM oye! Uchungu wa mwana. Nawashukuru sana, asanteni sana.